Mambo vipi, karibu sana katika Morning Bell, ikiwa ni Alhamis ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mkononi kwangu na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe, Majira pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwananchi, kichwa kikubwa kimeandikwa sakata la Mbowe la tua kwa Samia, ni baada ya Zitto kuomba afutiwe mashtaka na aachiwe, Lissu apinga kusamehe na ataka aachiwe bila masharti. Habari inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Ugomvi wa shilingi 1500 wasababisha kifo, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Umi walimu wasizuie watoto, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili. Sababu wengi kuumwa mafua kifua hadharani, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Madalali na Lukuvi wafikia mwafaka, habari inapatikana pia katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Ukienda kuangalia gazeti la Nipashe, Samia niko tayari kusamehe, ataka kuanza kurasa mpya, wanasiasa kusahau yaliyopita. Zitto ataka aliyoko ndani atolewe, Chadema yatia neno, habari inapatikana katika kurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Maelezo onyo yasomwa kesi ya Freeman Mbowe, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe. Waziri apiga marufuku madedi kushusha vyeo walimu wakuu, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Gari alilodaiwa kuuziwa Sabaya kufikishwa kortini, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Kanisa la wataka wanawake kwenda kliniki na watoto kwenda shule, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe. Tukienda kuangalia gazeti la Majira, Samia amjibu Zitto kuhusu Mbowe, azungumzia kuhusu mikutano ya siasa, asema demokrasia sio fujo, asisitiza kusamehe maneno ya Askofu Shoo yatumika kufikisha ujumbe mzito kwake. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Mapingamizi kesi ya Mbowe mwendo mdundo, habari pia inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe. Serikali yaihakikishia jumuiya ya kimataifa kuwekeza katika elimu, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Tukienda kuangalia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia tuzike tofauti, awaambia wanasiasa yuko tayari kuvumilia, atoa kauli mikutano ya hadharani pamoja na Mbowe. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Mtanzania aula UN atamsaidia katibu mkuu, habari inapatikana katika ukurasa wa madalali kuanza usajili Januari kulipa ada ya shilingi 20,000, ukurasa wa pili katika gazeti hili la Shangingi la Sabaya kutumika kielelezo cha kesi, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Zanzibar na Uingereza kufanya jukwaa la biashara, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Ujenzi wa madarasa wafikia 80%, habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Holomo na kusisitiza sana usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube, tunatumia Ruvuma TV, vile vile Facebook, Instagram na Twitter Ruvuma TV. Vile vile usisahau kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, natumia kama Innocent Holomo. Bye bye katika Morning Bell.